Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bongo One Media tukiwa tunazidi kujuza taarifa za ukweli na uhakika ambazo zinaendelea katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili msimu wa 2024/2025. Sasa moja ya taarifa ambazo tumezipata ni taarifa kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Dar Young African. Mchezaji wa klabu ya Dar Young African Pacome Zouzoua Peodoh ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Ni taarifa kubwa ambayo ni ya kushtukiza sana katika kipindi hiki ambacho timu zinaendelea kujipanga kuboresha vikosi vyao kuelekea msimu wa 2024/2025. Baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, timu mbalimbali tumeshuhudia zikianza kuwinda wachezaji na tetesi zimekuwa ni nyingi na zimeshika kasi. Lakini taarifa kubwa ambayo tuliipata lakini pia tukawa tumeifanyia upembuzi wa kina ni kuhusiana na hiki ambacho kilitajwa na Wilson Ouma, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital EFM, akizungumzia swala la mchezaji Pacome Peodoh Zouzoua kusajiliwa au kutakiwa na timu mbalimbali, lakini pia kuomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga ikiwa bado ana mkataba. Taarifa kubwa ambayo inahusiana na swala la Pacome kuondoka ndani ya Yanga iko kama ifuatavyo. Just in. Pacome Zouzoua Peodoh ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Young African. Hizi inaweza kuwa taarifa kubwa zaidi hapa Tanzania kwenye dirisha hili kubwa la usajili mwaka 2024. Taarifa za uhakika kutoka katika chanzo changu zinadai kwamba Pacome Zouzoua amepata ofa kubwa kutoka kwa mabingwa wa Africa National Ahli, lakini pia na timu nyinginezo ambazo zitatajwa hivi karibuni. Kumbuka Pacome Zouzoua Peodoh amebakisha mwaka mmoja kwenye club, lakini pia katika mkataba wake ndani ya club ya Young African. Hivyo amewaambia ni bora kumuuza sasa kuepusha hatari ya kuondoka bure msimu ujao, kwa sababu hana mpango wa kuongeza mkataba mpya. Pacome anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji pekee ambaye amefunga goli dhidi ya National Al Ahly kwenye CAF Champions League msimu uliopita. Kiungo huyo ambaye ni raia wa Ivory Coast alifunga bao hilo dakika ya 90+1 katika sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa kundi D uliochezwa Disemba 2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, naweza nikasema hivyo. Wananchi, yapi yanaweza kuwa maamuzi mazuri hapa? Kumbakisha Pacome Zouzoua kwa ajili ya CAF Champions League msimu huu, aondoke bure msimu ujao, au kuchukua pesa mapema na ukafanya uwekezaji kwa sababu ya dirisha la usajili bado ni changa. Yes, naweza nikasema hivyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Katika posti yake watu wengi waliweza kumzodoa, lakini katika mambo ya michezo usimzodoe mtu, unaweza ukasema hiki afu mambo yakaenda ndivyo sivyo. Privadinho yeye akawa amesema hivi, kwa hiyo hiyo taarifa umeitoa kwenye daradara tena za Vikindu. Alafu Wilson Oruma akaja kumjibu kwa kuandika hivi, da mdogo wangu unapajua Vikindu. Anaitwa Yanga Daily News anasema hivi, utakuwa umevuta sio bure. Lakini pia anaitwa Hashim Rajab anasema hivi, usikute leo kwenye daladala umekosa siti, kwa hiyo kachoka, amekuja kupumzika Insta. Lakini pia anaitwa Mbaraka Etoa anasema hivi, sasa kwa nini aombe kuondoka? Kwa nini Al Ahly wasilete ofa Yanga wamnunue? Habari za Mimagimbi. Anaitwa Bin Umair anasema hivi, wiki nzima ulikuwa unatafuta habari ambayo mashabiki wa Yanga watashtuka angalau na wao wahisi kama walivyohisi wenzao wa Simba, lakini kwa habari hii umekosea sana. Tuliza fuvu lako, maana kuna watu wana vichwa, wewe una fuvu, litulize upate kutunga uongo mwingine. Anaitwa Moh Simba anasema hivi, wapige pesa ndefu walete Pacome wawili zaidi ya yule jamaa, engineer anaweza nuksi sana yule mtu. Comment ni nyingi sana, lakini mambo ni mengi, muda ni mchache, na kila mmoja anazungumzia swala lake kuhusu Pacome Zouzoua kuondoka ndani ya club ya Dar Young African. Yes, ni taarifa kubwa zaidi ambayo imetikisa zaidi, na wengine wakidai kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao Yanga walitaka wadabu mkataba wake, yani wamuongezee mkataba juu ya mkataba, lakini mchezaji huyu akagoma kuongeza mkataba juu ya mkataba. Yani walitaka wampige mkataba mwaka mwingine ndani ya mkataba mwaka mwingine, ili ikija kufika dirisha dogo la usajili isije akawa amebakiza miezi michache kuweza kumaliza mkataba wake. So akawa mchezaji huyo amegomea swala hilo.
Na hii ndio jambo kubwa ambalo limetikisa. Usisahau sasa hivi YANGA wanao wachezaji bora kabisa, yupo Steven Aziz Ki, Clatous Chota Chama, lakini pia akina Maxi Mpia Nzengeli, lakini ukiweka na Pacome basi YANGA inakuwa na safu fulani ya ushambuliaji ambayo inatisha zaidi. So swala la Pacome Zouzoua kuondoka ndani ya YANGA ni swala ambalo kila mmoja analizungumza kwa namna yake. Wewe kwa upande wako unazungumziaje? Je, ni kweli YANGA kubaliana na ombi la Pacome Zouzoua kuondoka ndani ya YANGA au wamuongezee mkataba au wabaki naye msimu ukiisha aondoke kama free agent? Ni sehemu yako tu ya kujidai katika upande wa comment kwenye comment section, na hii ndio Bongo One Media. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa na habari kemkem kibao zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.